Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa milioni 700. Na hizi milioni 700 sio siasa. Ni milioni 500 kwa ajili ya kuleta majengo, milioni 200 kwa ajili ya vitendea kazi, maanake vitanda na vitu vingine. Lakini wananchi pia inabidi muendelee kutuunga mkono, muendelee kuchangia ili tupate majengo mengi zaidi. Ukienda Ipinda, Mheshimiwa Meya, Ipinda kuna kituo kimejengwa kwa milioni 625. Wamejenga majengo 11. Na ni kituo cha mfano Tanzania nzima. Wananchi walichangia milioni 125 pamoja na wadau wengine. Lakini serikali ilitoa milioni 500. Lakini hapa imetoa milioni 700. Na vituo vingine wameanza kuongeza hela sasa hivi kwa ajili ya vifaa. Sasa niende moja kwa moja kwenye eneo lile ambalo mnahangaika kwa ajili ya kujenga hospitali. Nilikuwa na Bwana Chaula, yuko hapa. Chaula yuko hapa? Yuko pale. Huyu Chaula huyu yuko na mwenzake, ndio wanaolimiliki lile eneo. Ni kama hekta 4 na nusu kidogo, kama hekta 9 hivi, hekta 8. Lakini kila nilipoangalia wamekiri kwamba walipewa na uongozi, wanasema walipewa na mkurugenzi. Mimi sikatai. Wakasema kwamba ile kamati ya maendeleo ya kata ilipitisha. Sijakataa. Nilichokiomba Ijumaa saa 2 nipate hizo document. Sawa sawa ndugu zangu? Nipate hizo kwa sababu tusimnyang'anye mtu eneo lake. Tufuate taratibu. Sio mnanipata mpaka hapo? Lakini anakiri kwamba alipewa na hakununua. Sio mnanielewa mpaka hapo? Na kwa sababu anakiri, wako na mwenzake ambaye huyo mwenzake pia alikuwa anatafutwa, lakini ujanja ukawa ni mwingi, mara simu zikatwe, mara vitu vya namna hiyo. Tukasema haina shida, tutakwenda nalo vizuri tu na tutafikishana mahali pazuri. Lakini tukaangalia kwamba pale pana majengo, kilikuwa ni nini Bwana Chaula hapa? Anasema hii ilikuwa ni shule. Sasa nini kimetokea mpaka hapa hamna tena wanafunzi? Anasema tulifungiwa kwa sababu tulikuwa hatujakidhi vigezo. Je, kulikuwa kuna wanafunzi kwenye shule yako? Ndio. Walilipa ada? Ndio. Je, baada ya kufunga mnadaiana? Hapana. Kwamba kuna mtu yoyote anatudai. Lakini kuna takwimu hapa pia zinaonyesha kwamba kuna madai. Nzovwe hoye. Kwa hiyo swali langu nyingine nikauliza, nani alikuwa na jukumu la kuhamisha wanafunzi? Ni nyinyi mliokuwa na shule kupeleka wanafunzi shule nyingine? Kwa hiyo mlikwenda kulipa ada za wanafunzi hao kwenye hiyo shule, au ni serikali ndio iliwahamisha wanafunzi? Wakasema serikali ilisema wanafunzi warudishiwe hela, na sisi tulirudisha hela. Kwa hiyo siku ya Ijumaa, kitu cha pili ninachokitaka kutoka kwao ni ushahidi kwamba walirudisha hela kwa wanafunzi. Huo ni ushahidi namba 2 ambao nitautaka Ijumaa saa 2. Jambo la tatu, kwamba haya majengo yamejengwa. Je, nyinyi watu wa serikali mnapowapa hawa watu eneo, mliwapa na majengo? Serikali ikakiri hatukuwapa na majengo. Kwa hiyo majengo nani Walijenga wakakiri serikali kwamba walijenga wao. Kwa mantiki hiyo, kuna tathmini ambayo imekwisha fanyika ya yale majengo. Mkurugenzi, yale majengo yamefanyika tathmini ya shilingi ngapi?
Milioni 15 mheshimiwa.
Majengo yale yamefanyika tathmini milioni 15. Yale majengo yale yaliyochakachaka yale. Lakini wenzetu kipindi wanajenga yana thamani. Kwa mantiki hiyo, baada ya Ijumaa kujiridhisha na hivyo vitu, agizo langu jingine kwa mstahiki meya mwenye madiwani, siku ya Jumatatu mkae baraza la madiwani. Mjadala wa kwanza ni kuhusu eneo, na mimi nitataka hawa watu warudishiwe fidia ya baada ya kupima, warudishiwe fidia. Lakini lile eneo mwenye nalo ni serikali na wao wanakiri. Kwa hiyo mtajadili kurudisha fidia. Lakini namba mbili, mtapitisha maazimio ya kwamba hospitali itajengwa pale. Na namba tatu, mtatengua maamuzi, kwa sababu maamuzi yanayojadiliwa kwenye baraza la madiwani ikipita miezi 6 ni ruksa kuyabadilisha au vinginevyo, na miezi 6 ilishapita. Kwa hiyo namba tatu, mtatengua maamuzi. Na baada ya kuyatengua hayo maamuzi, siku ya Jumanne itapita, Jumatano nione kazi inaanza pale. Kwa hiyo lile eneo hakuna anayebisha kwamba sio la serikali, ni la serikali. Na kwa sababu ni la serikali, wenzetu hao walipewa. Ni kitendo cha moyo wa hiari kurudisha. Wananchi ndio waliowapa. Na wananchi leo tungesema tuliuze lile eneo, tunaweza tukapata hela nyingi tu. Lakini tuliuze kwa namna ya kuliwekea kituo cha afya ambacho akina mama wajawazito, watoto na watu wengine tutapata huduma ya afya pale. Lakini katika hali ya ubinadamu, pamoja na kwamba walipewa, wana majengo yao pale, hatuwezi tukasema, ningeweza kusema wayahamishe yale majengo ifikapo asubuhi, lakini kwa sababu haiwezekani, tuwalipe kidogo kafidia ambako baraza madiwani litakapitisha. Sasa kama atakuwa hataki na wote wawili wakasema hawataki, maamuzi yangu ni kwamba itabaki pale pale, kituo cha afya kitabaki pale pale, alafu mazungumzo mengine yataendelea, ila kituo cha afya kitabaki pale. Na ili hilo liweze kwenda haraka, Jumatano watu wawe site. Agizo langu la nne pia kwenye agenda yenu mojawapo, watu wa mipango miji na watu wa ardhi waje walipime haraka iwezekanavyo, liwe ni mali ya serikali.